Hi, this is tutorial number 6, data analysis with Excel course. We are SNAT Academy Training Center. We are everywhere. You can reach us kupitia hizi namba hapa and you can join our community via this code. My name is Nicholaus Nzogela. Yeah, so we are still in Ribon. Tulifanya tutorial namba 1 ya Ribon in Excel and this is the tutorial namba 2 of Ribon in Excel. Let's dive in. Okay, bado tupo kwenye Ribon in Excel and kipengele cha kwanza ambacho tutaenda kuangalia kwenye Ribon kipengele kinaitwa developer tab in Excel. So as the data analyst lazima ujue kitu kinaitwa macro data. Okay? Lazima ufahamu kutengeneza hizi zinaitwa macro data na uweze kuexport and import XML file ambazo XML file huwa zinakuwa zina data za hizi tunazoziita micro. It's like programming, lakini it is programming. Siweze niseme tu it is like programming, no. It's programming kwenye Excel. Ni programming ambayo inafanyika kwenye Excel. Yeah. So ili uweze kufanya hicho kitu kwenye Excel lazima uallow hii tab ya developer tab in Excel. Na hapa hatuendi kujifunza hizi namna ya kucreate micro wala hizi XML file, hapana, ila tunaenda kujua namna tunaweza tuka activate hii tab ya developer in Excel. So to add the developer tab to the ribbon unatakiwa ufate steps zifuatazo. Yep. So mwanzo tu nimekupa introduction nini maana ya hizi XML files au macro data. So macro data ni data ambazo zinakuwa in terms of code. Yeah. So for instance naweza nikaandika mfano tu wa a simple micro data afu uelewe nini tunachomaanisha, lakini pia ni kufahamishe kwamba this macro data XML files ndo zinatumika zaidi kwenye kitu kinaitwa database. Maanake hii ina store data, lakini Excel file ziko vizuri katika kufanya data analysis, lakini micro data au hizi XML files zinatumika kwenye data storage. Okay? So ni programming ambayo mashine inaelewa, we mean computer it understand, and you as the user pia unaweza kuelewa. Kwa ni inaitwa high level language. Okay? So naenda kuandika mfano, nimekwambia hatujifunzi hii macro, kwenye next tutorial za mbele niko tutakuja kujua what are these microdatas and how can we export, how can we import, how can we write, how can we do that and save as an XML files na vitu kama hivyo tutaenda kujijua zaidi. So mfano wa hii macro data au XML files inaweza zikawa hivi. Okay. Inaweza ikaandikwa kama mtu amewahi kusoma like we call it what HTML, okay? That's the building block of web design. Kama mtu amewahi kuiona kitu kama hicho, micro data au micro programming inafanana na kitu kama ile, sawa? So I'm just write so that you can understand. And nikasema mtu, alafu nikasema mtu wa kwanza na describe kwa name. Okay, naandika jina lake hapa Nicholaus Nzogela, na ikafungua semi. Hii ni programming, right? You need to understand that this is like programming. Then nitaifunga pia, lakini nitakapofunga lazima niweke hivi name. Yep. Then nitamdescribe mtu pia for age, alafu nikasema age yake, because this is number, tunaweza kusema 26 age. Okay, Then nitamdescribe pia mtu kwa gender, let's say gender, and I'm gonna say male, gender. Yep. Then I clear, namaliza nasema this is mtu, so slash mtu. Inakuwa mfumo huu ndugu zangu, inakuwa mfumo huu. Kwa ni it's like programming, sio it's like ni programming, lakini mimi naielewa kwa sababu nimesema this is XML file and I'm describing mtu and call this is function called mtu, and in mtu I have name, age and gender. So in n name inakuwa inalindwa na the first name, inaitwa ya kwanza hiyo, alafu inaandikwa jina ambayo unaitaka. Then kama ni mtu umesoma programming unaweza ukawa kidogo unanielewa. Then you have age, this is intro of the age and the last of the age. Kwa kuna intro na ile the last of the it ambao katikati ndo unajaza ile value. So this is our values, and male 26 and Nicholaus Nzogela, these are values, and these are intro and the last of the function in the XML file. So inakuwa kama hivi, sawa? Na lengo kubwa manake inakuwa ni kama database, ina store data zako. Okay? Kwenye Excel tumejifunza vitu kama hivi, okay? Ni kwa sababu Excel is for visualization. Zaidi ni katika kufanya analysis. Huwezi kusema una analyze data ziko katika mfumo huu afu ukasema eti hizo data zimeeleweka. No, you cannot say such a thing. So right now I assume that umeshaelewa what am I talking about XML. So in general ni hivyo, lakini usijali, tutaenda kuzichimba deep, utazijua pia huko mbele what are these XML in Excel. So how can you now activate? You go with kwenye hii ribbon, if you right click and you say customize the ribbon. Under customize the ribbon tab, Excel option itakayokuja, nataka utafute kitu kinaitwa developer. Hii hapa. Okay, so under this developer kuna vitu tu vingi, kuna code, kuna add-ins, kuna control na kuna XML. Nilichokuwa nakueleza hapa ni hichi XML na ndo key point kwenye hii developer. These codes and add-ins zipo tu, add-ins ni hapa pia unaweza ukatumia hata ya kwenye developer pia ipo. So key point ni XMLs and controls ndio tutaenda kuzijua zaidi, lakini pia kuna variety of codes ambazo tutaenda kujifunza hapa kwenye codes. Okay, so you keep visiting us. So ili kuactivate utaclick hapa alafu utagusa okay. So moja kwa moja hiyo tab yako ya developer itakuwa tayari imekuja, na ukiingia kwenye tab ya developer utakutana na makundi manne. Kundi la kwanza ni codes, kundi la pili ni add-ins, kundi la tatu ni control na kundi la mwisho ni XML. So hivi vitu vyote hivi utavikuta kwenye developer. Sasa unawezaje kuvitumia hivi vitu au unawezaje ukafanya? Ndio maana nimesema you keep watching, kwa sababu bado this topic tulionayo, the major topic hapa ni basics in Excel. Yani zote hizi kutoka tulipoanza kwenye formula and functions, tumekuja ribbons, vile vyote hizo ni basics in Excel. Bado hata hatujaanza data analysis in Excel. You understand me? So you keep watching and you keep following us ili uendelee kupata madini kama haya. Yeah. Okay, so that's all about developer tab. Yeah. Now let's continue with status bar in Excel. Bado tupo kwenye Ribon part 2. Status bar in Excel, tujifunze kidogo hiyo. Nataka nikuonyeshe where is status bar in your Excel. Hii ya chini hapa iliyoandikwa red na hivi vitu vyote hivi, hii ndo inaitwa status bar. And the status bar in Excel can be quite be useful by default. The status bar at the bottom of the what? Of the window display. Inaweza ika display the average, count and sum of the selected cell. Mara nyingi hii status bar huwa inaonyesha count, sum kama unakuwa by default inaonyesha average, count and sum. For instance, niandike 5, niandike 6, niandike 12, niandike 34.
Okay, then nikizimark hizi zote utakuta hapa inanipa average, inanipa count, inanipa na sum. Sina haja ya kuitafuta sum ya hii kama data zangu nataka nijue tu hizi data ziko ngapi, naweza nikaona hapa. Kama data ni za namba, nataka nijue hizi data sum yake ni ngapi, naweza nikaziona hapa. Kama nataka average ya zile namba, labda data zangu ni namba and I want average, pasipo hata kutafuta naweza nikazipata hapa. Ila ina vitu vingine pia, hii ina zoom, ina page break, ina page layout, ina normal na vitu kama hivyo ambavyo tayari unaweza ukaviseti mwenyewe kwenye Excel yako. So hii ndo inaitwa status bar. Uki right click kwenye status bar itakuja vitu ambavyo unaweza ukaviallow au usiviallow. Kwa mfano, imekuwa allowed end mode, macro recording, accessible checker, selecting mode, page number, average, count, vyote vimekuwa allowed. Kwa unaweza ukaallow na wewe maximum, ukaallow minimum, whatever wewe unavyotaka ifanye hiyo Excel yako. Kwa unaweza ukaviallow vile utakavyoona wewe viwe vinatokea kwenye hiyo status bar yako kwenye Excel. I think under status bar in Excel you understand, lakini you must understand that this is status bar in Excel inaonyesha tu value au thamani ya visible thing, ya vitu ambavyo vinaonekana. Yaani kwa mfano hichi kilichoonekana ndo kinaweza kikatafuta average, count and sum. So for instance nikirudi kwenye hii table yangu ya mwanzo hapa, halafu nikasema nikiselect hizi itanipatia kila kitu. Kwa items zangu ziko 11, sum yake ni Tanzania shillings hizo hapo ambao ni sawa na hii average ni Tanzania shillings ile pale. So mfano nikifilter hapa nikafilter nikasema labda tuchukue tu hizi baadhi, okay, hizi hapa, okay, tayari ita table ina data zote, lakini yenyewe itaonyesha tu vile ambavyo vinaonekana kwa muda ule, sawa. Lakini vile vile itakwambia kabisa hata huku kwenye status yake itakwambia 6, ukiclick hapa, okay, itakwambia kabisa kwamba ni 6 of vitu kadhaa ndo ambavyo viko vimeonekana, okay. Yeah, so that's how status bar pia inafanya kazi, yeah. Lakini kingine pia status bar in Excel itakuonyesha pia asilimia ya kiwango kama una import maybe large file, itakuonyesha hapa asilimia kwamba nimeimport mpaka asilimia ngapi, au una save a large amount of data, umesave kufikia asilimia ngapi, itakuonyesha pia pale. Yeah, you can zoom in and zoom out kwa kutumia hii status bar in Excel. So that was all about status bar. Let's dive into the next part, which is a checkbox in Excel. So the next part in this second part of Ribon is checkbox. So mimi natumia Microsoft ya 2016 na imekuwa activated. Yeah. So unaweza ukatumia version tofauti ya Excel alafu ukakuta haina checkbox kwenye insert. Mimi checkbox nasema inserting checkbox in Excel is easy. For example, use checkbox to create checklist or dynamic chart. You can also insert a check mark symbol, okay? So checklist mimi naweza nikaipata hapa kwenye insert, pana kitu kinaitwa control, okay? Lakini hii control inapatikana pia kwenye developer, you understand? So when you go to the developer tab, kuna sehemu pameandikwa insert, na hapa kwenye insert pana form control na active X control. So form control ndo ina checkbox also, na hata hii active X control ina checkbox. So checkbox ni nini? Ni vibox ambavyo unaweza ukatumia kucheck, okay? So nini kinatakiwa kifanyike ni kwamba for instance, let me insert this checkbox uelewe. Nikiclick hapa kwenye checkbox itatokea hii checkbox.
Naweza pia nikaziduplicate kama hivi. So unaenda ukitick, itakuwa ina tick kwamba this is done, this is done, this is done, this is done. Yeah, and this is so interesting for me. Yeah, but the most interesting part it should be nawezaje nikazilink hizi checkbox ili ziende na dynamic varying of my data. Understand? So checkbox ya developer ni kuonyeshe pia, ukiclick developer, ukiclick insert, ukisema checkbox, hii hapa umeona. So checkbox ya developer inakuja full kama hivyo. So you need to edit vile ambavyo wewe utakavyoona, lakini the most interesting thing kwenye this checkbox ya developer ni kwamba na yenyewe pia unapaswa we link. Okay, usiishie tu kusema I'm checking this then done. No, unatakiwa pia we link hii checkbox kwamba nikicheck hivi nimeongeza asilimia zangu au nimepunguza asilimia zangu. That's how things are going kwenye checkbox. Na to do that, let me just show you an example kwenye hii table yetu tuliyoifanya hapa juu. I have this table. Okay, so nataka tutengeneze another column hapa, tuseme labda tuandike tu buying, okay. Na kwenye buying hapa tutengeneze checkbox zetu. Go with insert, then say checkbox and drag this checkbox to here. Okay, yep. Na manake utakuwa kama nimeshanunua computer, ticking, I've done with computer. Nimeshanunua mouse, tick, done with mouse. Shanunua this, done, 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 hivyo. Okay, na nataka nijue au niwe naona kwamba kama nimefanya kitu fulani, thamani au value fulani iwe ionekane, maybe asilimia, kwamba saizi nimenunua asilimia fulani ya vitu, saizi nimenunua asilimia fulani ya vitu. So nini kinatakiwa kifanyike? Inabidi ni link hizi checkbox na hizi details zangu. So how can I do that? There are two methods you can do. Ya kwenye developer kuna method yake na kwenye hii pia kuna method yake. And you can use naweza nikatumia hapa if condition. Okay, so for instance mimi nikasema labda nitumie hapa niseme count if, sorry, you should start with equals to count if. Let's try using counter. Okay, alafu to select tu hizi value zetu kuanzia hapa mpaka hapa. Okay, then let's say enter. Okay, yenyewe ime count false. Okay, so let me use count if, count if. So I count kwenye range hii, understand? Kwenye range hii andika koma, alafu sema i count nini? I count true, true. Okay, yeah. So utaona ni 0, sawa. Alafu baadaye hapa let me expand this uone vizuri. So ime count hivi, lakini I need hii kitu inipe in terms of percentage. So mfano nikiclick hii itanihesabia moja, nikiclick hii itanihesabia mbili. Okay, so what I want, nataka ije in terms of percentage. So in terms of percentage I need to edit my formula, and I know you can suggest, lakini the formula ambayo mimi naiona kwa haraka it is simple, is make sure you divide this by 11. Okay, so if you divide by 11 it means itakupa number ya item per 11 item, and that's a decimal. So kama hiyo ni decimal, enter, then kitakachotokea ni kwamba hii itakuwa 0.1, okay, hii itakuwa 0.2. So in terms of percentage you can change here under home and you say this is percentage, and unaweza ukaweka Yep, so this you say percentage, right? So this is your percentage. I just want you to put here this maybe, then put also border to show a real visualization. Weka border yako kama hiyo, weka border yako ya hivi ya hivi, okay. Yeah, so you have your item ambazo zinatakiwa ziwe fulfilled na itakuwa inabadilisha kulingana na ulichonunua. So leo nimenunua pen, done with pen, percentage 9 ya idadi ya vitu vyangu ambavyo nimenunua nimekamilisha. Done with this, nimemaliza. Okay, done with this, nimemaliza. Okay, so that's how interesting is kama utazilink hizi checkbox zako. Nimezilinki kwa kutumia COUNTIF. Yeah, okay. And another interesting part, nataka tutengeneze conditional formatting itakayo allow itakapokuwa kiwango fulani then itakuwa rangi fulani, itakuwa kiwango fulani, kiwango fulani, and that's called the conditional formatting. I know nilianza kuigusia kidogo, lakini tunazidi kuendelea kujifunza taratibu, kwa unazidi kukufundisha vitu ambavyo pengine vilikuwa hauifahamu. So condition formatting, select ile cell, sawa, then conditional formatting, you have condition formatting and you say you highlight the cells low, na ya kwanza inasema greater than. Okay, so I may say that greater than what, nasema hapo kwa juu ya naweka 75, sawa, juu ya 75 au let's say 60%, juu ya 60% this could be green. We are good to go, we good to go, green filled with dark. Okay, we good to go. Na nitaweka condition nyingine pia, nitasema highlights then less than, okay, iwe ikiwa kubwa kwa 60, okay, nitaweka hapo less than which percent, iwe red, less than 45 maybe, that's red, red light with okay. Then so umeona tayari ishaonyesha red kwamba we are not in good condition, we need to buy more items for our office. Okay, and condition formatting and say highlight in between, okay, kati ya utaeleza. Kwa mfano tulisema 45, size andika 46, tutakapoingia tu 46 mpaka tuliandika 60, right, mpaka tuseme ilikuwa 60 sio 65, I don't remember well, let's say tu 65, okay, ionyeshe yellow, yellow. Okay, so look this interesting thing kwamba utakapokuwa una click bado we are not in, we are bad condition. Tumenunua monitor bado we are still in bad condition. Tukanunua keyboard bado we are in bad condition. We are in mid. Okay, 45 it was not inclusive, that's a mistake we have done, but no worry, lakini nikiadi hapa itabadilika, itakuwa yellow. Okay, so I was supposed to include 45 in the mid. Okay, so tumenunua hiyo chair, tukanunua cups, tukanunua this one. You see, tushakuwa in good condition, tuko kwenye green yetu kwa sababu almost vitu vyote tumefanyaje, tumevinunua. That's very very interesting thing in Excel. Ndio maana nimekuambia Excel hii ni nzuri zaidi kwenye data analysis, and that's why we are moving in this data analysis. Ile XML tutaiangalia tu kwa ufupi kama data storage au database, kwa sababu database kuna platform au software nyingi ambazo unaweza ukajifunza katika kustore data. Okay, mfano we have MySQL, vitu kama hivyo. Okay, yeah, you can labda maybe Python programming, you can learn that. Okay, but we can go in deeper in Excel katika kuanalyze data na kuvisualize data. Mtu atakapoona data anasema wow, this is wonderful, ikakufanya urahisishe maisha yako ya kuanalyze data. So that was checkbox, yeah. Na nilikwambia pia kama unatumia version tofauti ya chini Ya hizi za version zinazokuja na Windows 10, Windows 11, basi unaweza ukapata changamoto. Yaani ukitumia Windows 7 alafu you have Microsoft ya kwenye Windows 7, maana yake una Microsoft chini ya Windows, chini ya Microsoft version 2010, then una changamoto. 2008, 2007 una changamoto kwa sababu developer unayo, so checkbox utazipata kwenye developer ila hautazipata kwenye insert. So you can go kwenye developer afu you can create hiyo checkbox hapa kwenye insert, you have your checkbox. For instance, let's create here checkbox afu ni kuonyesha how things zinatokea pia. Yep. Kwa uta click, uta create hapa. So this is your checkbox. Sawa? Lakini the bad thing is, for instance, hapa unaweza uka right click tu hapa ukasema edit text. Kwa mfano una delete tu text uzihitaji, lakini unaweza ukazifuta hivi, okay. Then unatakiwa uilink hii checkbox yako kama tulivyoilink hapa, kwa sababu nitakapo link nikisema mfano nikisema count hapa, sawa, let me use unielewe, count if tap tap, afu range yangu nika select hii nikasema comma, criteria yangu nataka iwe true true, okay. Then nikisema tap control Z, sorry, table yangu imedisturb checkbox yangu, lakini hiyo haikuwa intention, okay. So naomba checkbox yangu niweke hapa, sawa. Alafu hapa ndo nitumie hiyo counter yangu, equals to count if, double click kwenye count if, alafu sema range ni hizi hapa, sawa. Alafu comma criteria ni true, sawa. Ikiwa true count, utaona ni zero hata kama nikipiga hii tick. Tunakubaliana? Kumbe huku ilikuwa tu rahisi, yani niliselect kwa sababu hizi checkbox zilikuwa embedded tayari na cell. Hii checkbox haiwi embedded na cell, ndo shida. So utapata hiyo changamoto, unawezaje kufanya hicho kitu ambacho tunataka tukifanya hapa? So you need to link this checkbox into what? Into this cell. Unatakiwa ulink hiyo checkbox into this cell. Cell hii. So unaona checkbox ni hii, lakini cell ni hii hapa, okay? Cell ni hii hapa, lakini checkbox ni hiyo, iko tu juu, ni kama picha, kama hizi picha nilizokuwa nazo like this, these are pictures ziko juu ya cell, you understand? So you need to do what? First of all, unatakiwa ujue kwamba hii cell, hii checkbox unataka uilink na cell gani. So tuna link na cell hii, right? Hii cell inaitwa G9, ile pale G9. So like you need to right click kwenye hii checkbox yako, you right click and you say format control. Unaenda kwenye format control. Ukienda kwenye format control, unatakiwa sasa uipe cell link, uilink na cell, sawa? Yeah, put 3D shading of cell link, gusa cell hii, you understand? That's G9 ile pale ishakuja kabisa, sawa? Na status saizi umeipa status ambayo utaikuta nayo umeipa tu unchecked, sawa? Then okay, so after that, kwanza umeona imetokea hata na 3D kidogo, checkbox yangu imekuwa na 3D, you see that? Kwa sababu niliclick pale 3D, right? You remember that. So nimeshaipa status kwamba my checkbox, you see now it's true. Let me, naomba nihamishe hii checkbox. Yeah, now I'm good to go. Kwa nihamishe tu hapa. Kwa uelewe kabisa kwamba checkbox na sehemu ya link vimekuwa tofauti ukitumia checkbox ya kwenye what? Ya kwenye developer option. You understand? So ilitakiwa manake kwenye kama tunafanya kitu kama hichi tuwe tuna column mbili, tuwe tuna column za hizi checkbox na tuwe tuna column ya value ambazo zimekuwa linked na hizi checkbox. You see now? Kwa true na huku ina count. Kumbuka formula yangu niliyoandika hapa. Niliandika count moja kama ni true pap pap pap. So this is how checkbox zinafanya kazi, na hiyo ni checkbox ya kwenye developer. You can also use that. That's a very fine checkbox you can use also if you want to More interesting things. Yeah, but the easiest way kama unatumia version ya hivi karibuni toka 2010, I mean mpaka huku version ya saizi kabisa ya Microsoft, okay, these checkbox are there, ziko pale, you understand? Hizi checkbox ziko pale. Hii inabadilika kwa sababu I think there was a formula, yeah, there was a formula with that, ndo maana inafanya hivyo. So I think, yeah. Okay, so that was all about checkbox. Okay, now let me show also what checkbox can do in Excel. Okay, so tutaenda kutengeneza the first chart. Okay, so kutengeneza chart it is simple. Yeah, so before tukatumia checkbox kutengeneza chart, nataka kwanza ujue namna ya kutengeneza chart au graphs. Okay, so you can just select, unaweza tu ukaselect, okay, ukaselect hizi mbili. Tunataka tutengeneze tu the chart between item and original price. You go with the insert and you say you select your chart you want. For instance, unaweza ukatumia hii hapa, unaweza ukatumia hii. Okay, yeah, there is a lot of charts you can use. For mfano unaweza ukatumia hii. Okay, so for us now, let's use this one. Okay, this now is our chart, na kuna chart style unaweza ukazitumia hapa, zipo, unaweza ukatumia hii wewe tu unayoona inafaa kwako, unaweza ukaitumia. Okay, na unaweza pia ukabadilisha jina, title, unaweza ukaongeza baadhi ya vitu, kwa mfano axis titles, ongeza axis titles zinaonekana, kuna title ya chini na title ya hapa juu. Okay, and whenever you can do that. Don't worry kama hivi vitu vinakuwa ni vigumu kwako, kama usipovielewa hapa mwanzoni, tutazizungumzia zaidi. Kumbuka topic yetu ni data analysis with Excel, so we will talk more about the analysis of the data, and the final of analysis of the data inakuwaga ni visualization, na visualization ni pamoja na hizi graphs. Okay, so don't worry kama uelewi au understand nini tunazungumza, you just become, endelea kujifunza taratibu, vitu vita flow. So this is how you can make a graph or chart in an Excel. Like this wasn't my intention. Intention yangu, so na delete, you just click delete, itaondoka hiyo hapo. My intention yangu nilikuwa nataka kutengeneza graph ambayo ni like ni tunasema ni dynamic chart, you understand? So cha kwanza kabisa nitaongeza column hapa. Nataka niongeze column ya quantity au item, idadi ya item, item number. So I'm going to insert the column. Yes, and this column nitaita item number, items number. So I'm gonna say this is computer nahitaji mbili, mouse nahitaji nne, and keyboard tunahitaji nne, cable mbili, tatu, hivyo. Just let me, ngoja mimi niandike tu namba za kawaida, alafu utanielewa. 9, 5 and 5 pence. Okay, so badilisha hii ilikuwa in terms of TZ shillings, this should be general. Okay, put it general, ziwe tu namba za kawaida. Okay, so kwa tuna item na tuna original price. Unawezaje kutengeneza chart ambayo ina two things, ina vitu viwili na hii na hii? Inawezekana kutengeneza. It is called the combined graph. Okay, tumesoma kwenye umewahi kujifunza huko kwenye secondary, kwenye advanced secondary, mara nyingi tumesoma pale masuala ya combined graph. So if you combine these, select the three and you go with insert and you insert your chart. Make sure you select the chart that can combine. Okay, kwa mfano hii inaweza combined, Lakini pia tuna hii hapa, okay? Ya hii inaweza ika combined, hii na combined, hii na combined, okay? We can use also this, tunaweza tukatumia hii, okay? Hata tukatumia hiyo hapo pia, okay? Kwa kuna sehemu inaonyesha hizo value za items na vitu kama hivyo, yeah. So for us, let's use this line, okay? Let's choose the best one for us, okay? Okay, let's choose this chart. This is combined. Kwa ime combine this original price and the items number, okay? So like moja inaonyesha item number, nyingine inaonyesha original price, okay? Yeah. So nini ninachotaka tukionyesha hapo? I'm going to link hii graph with this checkbox, okay? We are still in checkbox, so I'm going to link these graphs with the checkbox. So cha kwanza tutaenda kutengeneza data nyingine kama hizi, okay, hapa chini. So like nitacopy hizi data zangu, copy this, control copy, control C to copy, then come here. We have a limited space, no worry about that. Tutumie tu ya huku pembeni, ni paste hapa, control V, okay? And I just want to use if command ku display hizi data zangu. So instead naweza nikatengeneza hapa checkbox moja nikaita origin price, nyingine nikaita item number, okay? So nasema this is for origin na hii ni number, okay? Idadi ya number, okay? So hapa nitatengeneza checkbox na hapa checkbox. Click hapa, nenda to insert, say checkbox, and click hapa pia sema checkbox, okay? So we have only two checkbox, ambao we have origin checkbox and number checkbox. And under here sasa tuseme hapa ni sawa sawa na nini? Sema kama checkbox hii sawa, I'm using if command. So if check, the logic test ni kwamba checkbox ikiwa true, true value ije here, okay, ije origin price, okay, okay, hiyo hapo, then comma, na ikitokea ajaja hivyo niseme tu not applicable, okay, au tuandike 0, sawa. So if it is not that, then it is 0. Sorry, let me be back here, okay? So sorry, I'm gonna repeat this one more time. So this is my checkbox, sawa, na eke koma, sawa, alafu value itakapokuwa true ionyeshe hii, sawa sawa, hii ndio hiyo value yangu, then comma, then kama value is not true ionyeshe 0, you understand? Then okay, so it means value itakuwa 0, ila nitakapo check hii itaonyesha value ile niliyofanya. Tuko sawa eh? Sasa nataka hii checkbox iwe consecutive for all my thing, you understand? So it's like that. Nitafanya hivi, nitahakikisha hii checkbox hai move, lakini hii ina move, you understand? So nitaweka dollar sign mwanzoni, nitaweka na dollar sign katikati. Hizi jamani, tunabadilisha absolute na movable items au linear tunasema, okay? So utakapoweka hivi ina maana itakuwa consecutive na hii QC ambayo ni hii reference ya checkbox. Kwa hiyo ukiweka okay, alafu tag hii checkbox, okay, zote zitakuwa formula, sawa, lakini hapa hii itakuwa ni C10 kwa checkbox hii, na you remember where is C10 ni hii ya pili. Kwa hiyo itakuwa inaenda all the way mpaka hapa, lakini kwa the same check Box. I don't know kama unanielewa ninachozungumza. So action yake ni hivi, nikiclick italeta zote za pale nilizokuwa nimeziselect. Formula, use just if command, okay? Na the same nataka itokee hapa kwenye hii ya kwangu hii hapa, okay? Hii ya number item, okay? So we are going to see again. So kama ukuelewa hapo mara ya kwanza, then now elewa. So formula yangu ilikuwa sawa sawa na if you double click on if condition, tusema this checkbox, sawa, comma, na kama value ni true tulirudi kwenye ya kwetu, value ya true kama ni true ni hii hapa, you understand? Then comma, na kama value ni false, value if false tulisema iweko 0, right? Yeah, so value ni false tutaweka 0, then okay, tabinya enter. Moja kwa moja tayari hii ina hiyo formula yetu. Kwa hiyo nikiweka checkbox, nikicheck this box itanionyesha value ya hii hapa. Lakini sasa hapa uelewe absolute na hiyo niliyokuambia, okay? Nitakapo drag hii formula, sawa, hii hapa bado imekuwa ni D2 lakini imekuwa R9. What is R9? Sio hii hapa. Understand? Hii ni R6. Hata ukiclick checkbox italeta kitu cha tofauti kabisa. Kwa nini? Kwa sababu yenyewe formula hii inalifaa hapa na hapa. Ukiklik hii hapa inayofuata inalifaa hapa na hapa 11. Kumbe utakapobadilisha hii formula yako hapa ukaweka dollar sign ya kwanza na dollar sign ya pili hapa katikati, unamaanisha hii kitu haitakiwi kumove. Manake reference ya R6 ni constant, ni baki kwenye R6 pale pale. You understand? Then nikidrag hii sasa utakuta imebadilika, ina copy kama kule, kwa sababu checkbox inabaki ile ile kwenye seli yoyote ile, checkbox inabaki kama ile ile. You understand? So that was all about kuiset hiyo checkbox. Now this is our new data. Just tuweke tu hii border hii ziwe kama ni data, then you have your checkbox. So now I want you to compare between this graph with the graph I will going to show you, okay? Ndio maana nilikwambia hii graph inaitwa dynamic graph, okay? So what can we do? You just select this data, tuandike tu hapa items, tuandike price, okay? Au vile vile original price, so original price, and the next is what? Is items number, right? Yeah, let's finish this. Na ni imekuwa ndefu sana, tutorial imekuwa ndefu sana, ngoja tumalize. Okay, so items original and items. Okay, so you go, you select the data select the data, njia ya kutengeneza chart. Okay, you go with insert and you go with the combined. Sasa combined niliyoitumia, nilikuja hapa more charts, alafu nikatumia this combo. Okay, so nikatumia combo, nikatumia ya hina hii, I think, yeah, nilitumia hii hapa. So click that, then you click okay, chart yako itakuja hii hapa. So these are like the same charts. Okay, they are the same chart, but the one is dynamic, the another is constant. Understand? So for instance, if nataka tu ni focus na upande mmoja, nikizima hizi graph yangu ita change, nita focus tu na number. You understand nilichokuwa nazungumza? Na ukiwasha itarudi kawaida. Saizi nataka kuzungumzia tu item number, kwa nita focus na item zangu number. Okay? Na saizi nataka nizungumzie tu hapa, nataka nizungumzie original value, maana yake si nimecheck original value. Kwa najua tu kompyuta ina 250,000, ina ngapi, ina ngapi kulingana na hizi data za nini, za original price. Lakini I don't want to focus with the original price, I just want to focus with what? With the line. I can use just only checkbox kufanya hivyo vitu vyote vikawa Vizuri. Lakini huku utafanyaje? Tayari data ziko fixed pale, haziwezi kuchange. Hata kama zitachange, zitachange data moja moja. Understand? Yeah, so for instance, mfano nikichange data hii nikaandika, let's say tubadilishe labda hii, sawa? Labda kompyuta imebadilika bei, imekuwa labda 150,000. Enter. You understand? Nikienter, sorry, moja mbili tatu, yeah. Unaona hapa imechange, sawa? Imeonyesha kweli imechange. Kwa itakuta unaweza tu kuchange moja moja kwa moja moja, labda na rate ikichange, okay, na vitu kama hivyo. Lakini kwamba naweza nika view, kwa mfano nina data 20 au 30 ziko kwenye same graph, you understand? Naweza nikaweka tu hizi checkbox, nikasema check bei, check idadi ya vitu, check kitu fulani, check kitu fulani, check kitu fulani for the same graph, then you have everything you need, you understand? Yeah, so hicho ndo nilichokuwa nalenga kukufundisha kwenye hii kipengele cha checkbox, what checkbox can do. Okay, but also how can you delete the checkbox? Kudelete checkbox hii ni rahisi, ukiclick tu hapa inafutika, rafiki yangu. Yeah, ni rahisi sana. But kudelete hii, mfano ukiclick hapa uka right click, mara nyingi ili iwe hivyo lazima u right click, okay? Uki right click delete inapotea, okay? So you need to only use command ya, I mean key ya delete kwenye keyboard yako. When you click key ya keyboard, then ndio itakuwa itafuta. Understand? So what else can checkbox can do? Checkbox inaweza ikafanya kitu cha ajabu sana. Inaweza ikaficha hata baadhi ya hizi column au hizi row. So to hide, you hide by using checkbox. You understand? So how can you hide by using checkbox? You go with developer. Ni option ya checkbox ya developer peke yake ndio inaweza ikahide, and it is in this ActiveX control. So unatengeneza your checkbox. Mfano this is my checkbox, okay? Yeah, and so okay, sasa kwa namna kama hii inabidi kidogo tujifunze kidogo programming. So checkbox ya ambayo itafanya kuhide, nimesema you go with developer and you have this option ambayo kuna ActiveX control. So utatengeneza checkbox ya kwenye ActiveX control hii hapa mfano, alafu under that nataka uone hii programming inayosema if checkbox 1 dot value sawa sawa na true, then columns d hidden sawa sawa na true. So utapaswa keyboard, ukidouble click ile checkbox itakuja hapa, na hii ilikuwa ni checkbox namba 1. So this was for checkbox namba 2. Ya, nataka twende tu pamoja. Kwa hii ni programming au kodi ya ile checkbox namba 2 ambayo tumesema tutaandika if ikiwa checkbox utakopi tu kama ilivyo hii hapa namba 2, sawa, dot value, value yake, sawa, value yake hii hapa, okay, ni sawa sawa na true, true, sawa. Then unaunganisha, tunasema then columns, hapa lazima ufungue mabano na ufungue semi, okay. Useme labda column D, ufunge na mabano, okay. Lakini ueleze pia action, what action are you doing? So my action now is hidden na feature ni sawasawa na true. That's my first code, sawa. Kwa ikitokea checkbox imekuwa true, ifiche ile column D. Na ya kodi ya pili na copy tu hii, control C copy, control V to paste, na this time nataka iwe Kama itakapokuwa false, okay, then the column D ijifichue, okay, tuseme false, sawa, kwa maana yake isiwe hidden, iwe false, okay. So this now my code, you cancel here and you click here, so you see now how your checkbox itakuwa inafanya kazi. Checkbox yangu namba moja ni hii hapa, nilikuwa nishaifanya. So hii namba mbili ambayo nimekueleza step by step, now I think you understand. So when you click active, it means tunategemea this column D itakuwa ita hide, na uki click tena i unhide. Okay, yeah,